Sherehe kubwa ya kuzaliwa kanisa. Hii ndiyo siku ambayo kanisa lilitoka nje pasipokuwa na mategemeo tena ya kurudi ndani, yaani pasipokuwa na mategemeo ya kuiacha Injili, kwa sababu halikufanya hivyo kwa kujisikia au kwa kuona pengine mazingira yalikuwa ni mazuri kuinjilisha, isipokuwa walisukumwa na Mungu, kama vile ambavyo Yesu alichukuliwa na Roho kwenda nyikani na kufunga. Ni katika namna hiyo hiyo kanisa lilichukuliwa na Roho kwenda kufundisha na kuhubiri. Ndiyo maana leo hii tuko hapa tulipo, ni miaka mingi sana imepita, na tunatazamia kwamba ni miaka mingi sana itakuja kanisa likiendelea kufundisha na kuwa chombo cha wokovu. Ni nafasi yetu kumwomba huyu Roho aendelee kuwa ndani ya kila mmoja wetu, lakini kwa namna ya pekee sana kumwomba alainishe mioyo yetu ili tuweze kumpokea, maana siku zote anazidi ndani mwetu kutaka nafasi ya kututumia kama ambavyo alitumia mitume. Ndiyo maana ni muhimu sana hata kabla ya kuomba yeye kuja ndani yetu, tunapaswa pia kumwomba atusaidie kwanza kumpokea. Ndipo itakapokuwa rahisi kwa yeye kukaa na kufanya makazi ndani yetu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kusaidiwa na ushauri wa Roho Mtakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa
Amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristu. Kristu. Leo ni siku ya Pentekoste, kwa hiyo tunawaletea ujumbe wa Pentekoste kutoka kwa Halmashauri ya Walei Taifa. Ni ujumbe kwetu kama Wakatoliki na ni kumbukumbu yetu kwetu sote tunapojaribu kuyaishi maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa maandiko matakatifu ndio pumzi yetu ya imani. Tunatakiwa kujazwa na Roho Mtakatifu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyetuweka hai mpaka siku ya leo na kusherehekea hii siku kwetu muhimu ambayo inatuletea zawadi kuu ya Roho Mtakatifu ambaye kwetu ana mambo mengi ya kufanya pamoja na kutufariji, kutufundisha na kutupa nguvu ya utume katika Kristo. Ninapowaletea ujumbe huu asubuhi ya leo, naomba tuutafakari wote kwa pamoja. Mimi pia nitakapokuwa nauwasilisha, nitautafakari nanyi kwa pamoja. Na nimeugawa katika makundi mawili makubwa baada ya utangulizi mfupi. Tutauangalia ujumbe huu katika maisha yetu ya sasa hivi tunayoishi. Tuko katika zama mbalimbali za maisha yetu. Je, ujumbe huu una maana gani kwa maisha yetu tunayoishi kwa sasa? Lakini hatua ya pili au sehemu ya pili ya ujumbe huu, naomba tuutafakari katika hali ya mwaka tulionao katika taifa letu, tukizingatia kuwa ni mwaka wa uchaguzi mkuu katika nchi yetu. Tunatambua kwamba mwaka huu tunapoadhimisha Pentekoste tuko kwenye jubilei kuu ya Kanisa Katoliki ambayo ina kauli mbiu ya mahujaji katika Shule lazima viwe vitu vya kufundishia. Hivi ni kweli katika familia yetu au familia zetu kuna vitu vya kujifunza neno la Mungu? Ni vitu vya kufundisha hii tunayosema amani au imani pamoja na upendo, au kumejaa vitu vingine tofauti na vile ambavyo tulitegemewa kuwa navyo kama shule ya imani na upendo? Nazungumzia kuwa na Biblia nyumbani. Wangapi nyumbani kwao kuna Biblia? Watanyosha tu hata ambao hawana, kwa sababu siwezi kwenda kukagua. Lakini hebu jitafakari kama huna hiko kitu. Una misale nyumbani? Je, una shajara? Una rozari? Una maji ya baraka? Maanake hivyo ndio vitendea kazi. Kama huna, maanake wewe ni mwalimu ambaye huna nyenzo za kufundishia. Na mwalimu ambaye hana nyenzo za kufundishia, mimi ni mwalimu, unamkuta hawezi kuwasilisha mawaidha yake au mahubiri yake vizuri kwa sababu hana vitendea kazi. Kwa tujitahidi. Lakini pia pamoja na hivyo, wanafunzi katika familia zetu ni watoto wetu. Ni kweli tunawapa syllabus inayotakiwa? Kama hatuna Biblia ambayo ndio imebeba syllabus ya masomo yetu hapo nyumbani, watoto wetu tunawafundisha nini? Lakini ndugu zangu, watoto wetu wanajifunza zaidi kwenye matendo yetu tunapohusiana sisi kama wanafamilia. Mimi ni baba wa familia, ninapohusiana na mama wa familia, au sisi tunaoishi katika familia, jinsi tunavyohusiana, watoto wanajifunza zaidi kuliko hata tunayoweza tukawaambia. Kwenye nyumba zetu sasa hivi imekuwa sio kitu kizuri kinaweza kikasimuliwa sana katika familia zetu. Vitu vingi vinafanyika ambavyo haviwezi kuelezewa kwamba vingefanyika katika familia. Vipato vya familia sasa hivi vimekuwa ni siri kubwa, na familia nyingi zimeshindwa kuishi pamoja kwa sababu ya vipato. Baba anarudi amechelewa kurudi nyumbani, akifika yanaanza maswali, ulikuwa wapi? Swali gumu kweli kulijibu, maana alikokuwa anafahamu yeye mwenyewe. Matumizi nyumbani hayaachwi, hayapo, mahitaji hakuna. Inabidi tumvizie baba akilala akiwa amelewa, tuanze kumsachi waleti zake ili tuweze kupata fedha ya kutumia pale nyumbani. Sasa haya sio maisha. Tumeanza kuishi maisha ya kuwindana kwenye familia, na watoto wanaona na watoto wanajifunza. Nyumbani ndio kumekuwa sehemu ya kutoa lugha ambazo haziendani na Ukristo wetu, lugha ambazo hata ukizisikia mtu anazisema unashindwa kuelewa kama huyu mtu kweli amebatizwa na kupewa kipaimara, huyu ndio kuhani, huyu ndio kingi ambaye tumesema alipobatizwa amepewa nafasi ya kueneza Injili ndani na nje ya kanisa. Tukajitafakari katika familia zetu, tushirikishane mambo mazuri katika upendo, tukitambua kabisa kwamba katika maisha yetu tunatakiwa kuzijenga familia zetu, na kama kuna wajibu wa kwanza mzazi utaulizwa kwa Mungu ni namna ulivyokaa na familia yako, kwa sababu kanisa linaanza na familia. Familia imara maana yake jumuiya imara, na jumuiya imara maana yake parokia au kigango imara, na kigango au parokia imara ni taifa imara kabisa na jimbo imara. Kwa hiyo tujitahidi kuhakikisha kwamba familia zetu zinashibishwa maneno ya Mungu. Tunakazana sana sasa hivi watoto wetu kuwapeleka katika shule za magari ya njano. Na hata wa kwangu inawezekana naye ongea na ninyi yuko kwenye mabasi ya njano. Hatutaki wakajifunze katekesi, hatutaki waende jumuiya. Yaani tunako bize tunahakikisha kwamba wanapata A na wanaongea Kiingereza nyumbani. Lakini wakati huo pia tunatamani kuwa na wacha Mungu katika taifa. Hakuna mtu anayependa kuoa mtu ambaye hamchi Mungu. Hakuna mtu ambaye anataka kuolewa na mtu ambaye hamchi Mungu. Lakini kutengeneza wacha Mungu hatutengenezi katika familia. Wacha Mungu watatoka wapi? Ni bidhaa adimu kweli, na ndio maana tuna kizazi ambacho hakina uadilifu kwa kiwango kikubwa. Asubuhi ya leo tunapotafakari ujumbe huu wa Pentekoste, ndugu zangu, tujikite kwenye kuangalia hilo eneo la familia. Lakini cha pili, swala la pili tujiulize, je, jumuiya ndogo ndogo ni chemichemi ya mshikamano? Tumetoka sasa kwenye familia tumeenda kwenye hizi jumuiya ndogo ndogo. Hivi ni kweli kuna mshikamano katika jumuiya? Familia zinaenda kwenye jumuiya? Wanaume UWAKA mpo? UWAKA mpo? Tunaenda kwenye jumuiya.
Au tunaamsha wake zetu na watoto, nendeni jumuiya, alafu wewe unaendelea kulala. Unaona, hicho ndio mimi ni kiongozi wa jumuiya na nasali na wamama kwa kiwango kikubwa. Kwa kweli WAWATA, Mungu awabariki, mnajitahidi sana kwenye eneo hilo. Lakini pamoja na hivyo niwape changamoto. Una wajibu wa kumwamsha mmeo aende kwenye jumuiya, kwa sababu moja ya jukumu lako kama mke ni kuhakikisha mme wako anaishi maisha mazuri, si ndio? Kuna mmoja alimtetea mme wake kwenye Biblia, sikumbuki ilikuwa ni nani hilo andiko. Akamwambia mfalme, bwana achana na mme wangu, huyu ni mpumbavu tu. Unaona, mwache. Alikuwa ameapa mfalme kwamba nitamkata kichwa. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuwatetea na kuwashauri waume zetu waende kwenye jumuiya, kwa sababu tunakuja kuunganisha. Huyu ametoka kwenye neno la Mungu, ameshiba neno la Mungu, huyu yuko empty. Lakini baba ni kichwa cha familia ambacho sasa kiko empty. Unaona hiyo shida, eh? Mwenye maarifa yuko chini ya mtu ambaye hana maarifa. Kwa hiyo tujitahidi kuhakikisha kwamba tunatumia jumuiya vizuri kama chemchemu ya mshikamano. Tusifanye sehemu ya vikundi. Siku hizi jumuiya zikiisha, unakuta watu wanakutana wamama wawili watatu hapo, wengine wanne wangapi, wanakusanyika sehemu. Sio kwamba wanatafakari ile andiko, ila labda wanamsuta mtu au wanamsema mtu. Sasa hiyo sio jumuiya. Lengo la jumuiya, kama tunakutanika hivyo vikundi vikundi, ili tuseme hivi Paulo leo alipokuwa anasema kwamba alikuwa hana kosa lolote lakini akafungwa, alikuwa na maana gani? Hapo nitawakubalia hata mkikaa hicho kikundi mpaka jioni. Lakini kama mtamaliza jumuiya halafu mkaanza kuwasogoa watu wengine, inakuwa sio neno la Mungu. Kwa hiyo niwaombe jumuiya ziendelee kuwa chemchemi ya mshikamano. Lakini swali la tatu na la mwisho, je, sisi ni vyombo vya matumaini hasa kwa maskini waliopuuzwa na vijana wanaohangaika kutafuta maisha, kwa lugha ya mtaani wanaojitafuta? Hivi watu ambao wana shida katika jamii zetu wakituangalia sisi wanayaona matumaini au wanakata tamaa kabisa wakituangalia? Kwa kutembea kwetu, kwa kusema kwetu, kwa kuenenda kwetu, wakituangalia wanakata tamaa au wanapata tumaini? Hili pia lazima tuliangalie. Kumbukeni ndugu zangu, tunaishi kwa ajili ya wengine. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu, anatufundisha kwamba tunatakiwa kuishi kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo leo hii tujiulize kama uwepo wetu katika hii dunia na kuwa Wakristo unaleta maana ya kuona kwamba tunakuwa tumaini kwa watu wengine. Tunakuwa faraja. Mtu alikuwa anaumwa, akikuona anasema, afadhali nimekuona ndugu yangu leo, hata angalau nitapata afadhali. Sio akikuona hata kama alikuwa anaelekea kupata nafuu, anaugua kabisa. Kristo, naamini nyinyi hamfanyi hivyo na ni faraja kwa wengine. Tuendeleeni kuwa faraja kwa wengine. Tunajua tunaishi katika zama ambazo zimejaa migawanyiko, zama ambazo zimejaa kukata tamaa. Kuna mambo yanafanyika katika jamii ambayo yanawakatisha kabisa tamaa. Sisi kama Wakristo tunaomjua Mungu, tunayemtumaini Mungu, tunayemtegemea Mungu, tukaweni sehemu ya faraja kwa watu wenye matatizo mbalimbali. Hata siku Mungu akikuita, watu waone kwamba kwa kweli huyu aliyeondoka mwendo ameumaliza, imani ameilinda, anaenda kupumzika kwa amani. Tofauti na hapo, sisi hatuna tofauti na wa mataifa au watu ambao hawamjui Mungu. Utumishi wetu ukawe faida kwa watu wengine. Nimalizie sasa kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Kuna watu wanaoenda kuomba kura, kuna wengine wataenda tu kwenye vituo vya kupigia kura, lakini kuna wale ambao watasema mimi bwana sio mwanasiasa, siasa hainihusu. Na wao nina ujumbe wao asubuhi ya leo, nitaanza nao. Ndugu zangu, maisha ni siasa. Siasa ndio inayoamua kodi iweje. Siasa ndio inayoamua kama tuamke au tusitoke majumbani. Unaweza ukapata kiongozi akaamua tu akasema leo watu wote wabaki nyumbani, si ndio? Kwa siasa inaamua kila kitu. Ukiweka kodi kwenye mafuta unamaanisha bei ya unga inapanda na nini. Hakuna maisha bila kuwa na siasa. Kwa hiyo sisi kama Wakristo tunatakiwa kushiriki. Ni kushiriki kwa kuchagua na kuchaguliwa. Lakini ndugu zangu, ushiriki wetu unatakiwa utufundishe wajibu wetu katika jamii. Kwanza tuna Wa kuomba ili tuweze kupata viongozi wanaomjua na kumpenda Mungu, wanaomtumikia Mungu. Mungu alituumba tumjue, tumpende, tumtumikie. Na wao kupitia uongozi wao, wao wanamtumikia Mungu. Wajue kwamba mliponitendea hivi, mliowatendea wadogo hawa, mlinitendea mimi. Huo ni wajibu wetu wa kwanza. Wajibu wa pili, tuna wajibu wa kushiriki kwa kuomba kuchagua na kuchaguliwa. Tuna wajibu huo. Lakini ndugu zangu, katika kushiriki kwetu lazima tuhakikishe kwamba tunatunza tunu tuliyopewa na Roho Mtakatifu ndani yetu, kwa maana ya kwamba tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunaepusha jazba na matusi, bali tuendeleze maadili ya Kikristo. Mimi nipo kwenye mitandao ya kijamii, yaani yanayozungumzwa mle unakuta mtu anatukana kabisa. Kuna mtu mmoja ni mwanakwaya, alikuwa rafiki yangu, bahati mbaya alikuwa hajui, lakini sio wanakwaya tena kwa bahati nzuri. Yaani alikuwa anatukana sana kwenye mitandao. Ni Mkatoliki tena zaidi, anasaliti mara mbili, anaimba kwa maana anasali na ile sala nyingine, lakini anachokisema kwenye mitandao hakifai. Kusoma maneno yasiyofaa katika mtandao, kumshambulia mtu aliyetoa hoja ni kushindwa hoja. Wataalamu wa siasa wanasema kama huwezi kuiataki hoja, mwataki mtoa hoja. Mwambie na wewe bwana unatupigia tu kelele, mbona juzi na wewe uliimba? Kana kwamba kuimba kwako kunahalalisha dhambi. Kwa ndugu zangu, tujitahidi kuhakikisha kwamba tunatunza utauwa wetu hata katika kipindi hichi ambacho hakika kina majaribu ndani yake. Tujitahidi kutohusika kwenye makundi mbalimbali yanayoharibu amani, lakini pia tuhakikishe kwamba hatushiriki kwenye mambo ambayo yanaharibu utauwa wetu, wizi wa kura. Tuwe katika upendo, katika sala. Zaidi tuendelee kumtumaini Mungu na kumuomba zaidi. Ndugu zangu, maisha yetu hapa duniani ni kitabu tunachokiandika ambacho kitasomwa tukiwepo na hata baada ya kuondoka. Tuandikeni kitabu kizuri kwa maslahi mapana ya maisha yetu na kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Ujumbe huu nimetumwa kuwasilisha kwenu na kamati tendaji taifa. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi katika adhimisho la Misa Takatifu kuna kiapo cha uongozi ngazi ya kanda. Naomba wale waratibu waratibishe basi zoezi hilo, ili mara baada ya kiapo hicho tuweze kukiri imani na kupeleka maombi yetu kwa Bwana, na kisha baada ya hapo liturujia Ekaristi iendelee kama kawaida.
Naomba viongozi kutoka kanda ya Mtakatifu Kizito, karibuni.
Ee Bwana Yesu.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa ajili yao tunakutolea dhabihu hii ya sifa, nao wenyewe wanakutolea dhabihu hiyo kwa ajili yao na kwa ajili ya jamaa zao wote, kwa ukombozi wa roho zao, katika tumaini la kupata wokovu na usalama. Na wanatolea nadhiri zao kwako wewe, Mungu wa milele, uliye hai na wa kweli. Kwa kushirikiana na kanisa zima, Dhabihu ya babu yetu Ibrahimu na ile aliyokutolea Melkizedeki kuhani wako mkuu, kama dhabihu takatifu, sadaka isiyo na mawaa. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, amuru kwamba sadaka hii ichukuliwe kwa mikono ya malaika wako mtakatifu na kupelekwa mpaka kwenye altare yako juu mbinguni, mbele ya uso wako mtukufu, kusudi sisi sote tutakaopokea mwili na damu takatifu ya mwanao kwa kushiriki katika altare hii, tujazwe kila baraka na neema ya mbinguni. E Bwana, uwakumbuke pia watumishi wako waliotutangulia wakiwa na ishara ya imani, wamepumzika katika usingizi wa amani. Tunakusihi, e Bwana, uwajalie mahali faraja, mwanga na amani hao na wote wanaopumzika katika Kristo. Nasi pia watumishi wako wakosefu tunao tumaini ya wingi wa rehema zako, utujalie sehemu ya urithi na ushirika pamoja na mitume na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Yohane, Stefano, Matia, Barnaba, Inyasi, Alexander, Marcelino, Petro, Bwana